Wana SNS, wana Fuse, jana tulitoa video ya kuonyesha Kim Jong Un na Putin wakiwa wanabishana nani aingie kwenye gari, pamoja na video nyingine ikionyesha wanaendesha pamoja ndani ya gari, alafu nyuma kuna anaonekana mtu ambaye ni afisa wa ulinzi. Kukawa kuna comment kadhaa ambazo baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba sio kuheshimiana bali ni kuogopana. And kwenye makala ambayo yanakuja ya ziara kwa undani na technicality ya ziara nimeiongelea, ila nachotaka kuelewesha kwamba ile haikuwa kuogopana bali ilikuwa ni kuheshimiana, kwa sababu usalama ulikuwa wa kutosha. Ukiangalia walikuwa wamezungukwa na wana wa usalama wa nchi zote mbili, wa North Korea pamoja na wa South Korea pamoja na wa Urusi. Na kawaida kabla rais hajaenda huwa kuna viongozi wa usalama wanaenda wanafanya protocol kama hizo. Sasa kwa nini nimeanza kuelezea hivi? Ni kwa sababu kuna video ukiangalia, ni chumba cha mkutano, alafu kukatokea mtafaruku kati ya viongozi wa usalama wa Korea Kaskazini, North Korea, na viongozi pamoja na waziri Lavrov ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Urusi na baadhi ya mawaziri wengine, na ikaonekana kwamba viongozi wa Urusi wakiondolewa katika kile chumba na kukaa chumba kwa kina sintofahamu. Sasa hapa ndo linakuja swala la kiusalama. Kilichotokea ni kwamba waziri Lavrov na maofisa waandamizi wenzie pamoja na mawaziri wengine wa Urusi waliingia kwenye chumba ambacho kilitakiwa au kilikuwa kimepangwa kwa ajili ya mkutano kati ya Putin na Kim Jong Un, na kila rais atakuwa na viongozi wake, mawaziri na maafisa waandamizi. Sasa kwa nini waliwaondoa pale na ikatokea sasa sintofahamu? Ni kwamba kutokana na maneno tuliyoyasikia katika ile clip na kutokana na protocol ya North Korea ni kwamba hatakiwi kuingia mtu yeyote katika chumba cha mkutano kabla Kim Jong Un hajaingia, na hii ni protocol ya kiusalama. Sasa inapokuja swala la kiusalama, huu ndo mfano bora wa kiusalama. Protocol inasema, ndio maana mara nyingi sana watu waga wanasikia baadhi ya maneno lakini hawajui utaratibu. Utasikia katika hafla rasmi za kiserikali itifaki imezingatiwa, kwa maana kwamba protocol imezingatiwa, utaratibu unaotakiwa umezingatiwa. So pale utaratibu haukuzingatiwa, na issue ni kwamba ukiwasikia wale viongozi wa Urusi wakawa wanauliza ikiwa ndo hivyo, kwa nini mlituruhusu sisi tuingie? Kwa hiyo inaonyesha kwamba wao waliruhusiwa waingie kwenye chumba cha mkutano, then wakaja kufukuzwa kwamba wameingia kwenye chumba cha mkutano kabla Kim Jong Un kuingia kwenye chumba cha mkutano. Hiyo ni kinyume na protocol za North Korea. So hapo inawezekana kukawa kuna sintofahamu kati ya pande hizo mbili, lakini pia inawezekana aliyowaruhusu viongozi wa Urusi waingie kwenye chumba aidha hakujua protocol au hakuzingatia protocol, na aliyekuja kuwaondoa watoka kwenye chumba cha mkutano ambapo waliingia kabla Kim Jong Un kuingia, akaonesha kumind, na actually viongozi wa Urusi nao wakaonesha kumind, yani kukawa kuna kutumia kauli ambazo ni kali kidogo. So hii ni kitu ambacho nadhani kilikuwa kinaweza kuepukika, lakini pia ukiangalia, je, inatia doa kwenye safari hii? Naweza kusema sio kwamba itaharibu mahusiano, kwa sababu hivyo ni vitu vya protocol, ni kwamba nadhani kufahamishana vizuri protocol, na ndio maana yule mmoja wa viongozi waandamizi wa Urusi akawauliza sasa, kama hiyo ndio case, baada ya kuambiwa kwamba hamkutakiwa kuingia kama Kim Jong Un kuingia, akauliza sasa, kwa nini mturuhusu tuingie? So hichi ni kitu cha kiusalama, lakini pia sasa protocol zilivyo, hata nchi muwe mnaaminiana kiasi gani, hata hizi nchi ambazo ni rafiki huwa kuna protocol ambazo hazivunjwi kwa sababu ya hizo nchi. Kwa hiyo kuna hatari kwamba kiusalama mtu akaingia kabla ya, na sio tu kwa ajili ya kuathiri, lakini pia kuna vitu vingine vya kijasusi. Mfano, kunaweza kukaa kunawekwa recorders, mtu anaweza akaweka rekoda ambayo imejificha kiasi kwamba hata wao wakiondoka siku yoyote, na hii siongelei specifically kwa Urusi na North Korea, lakini hivi ni vitu ambavyo vipo kwa sababu, na siku zote wanaenda kwa facts and logic. Ishai kutokea kwa Angela Merkel aliyekuwa kansela wa Ujerumani kuja kugundua kwamba Marekani ambayo ni mshirika wake mkubwa na wao ni marafiki, alikuwa anamtrack na anamsikiliza kila kitu alichokuwa anakipanga kupitia iPhone yake. Na aliyekuja kuvujisha hizi ni Snowden, na ndio wa NSA, shirika la kijasusi na usalama la Marekani. Kwa hiyo ndo akaja kugundua na ikawa ni big issue, japokuwa alitaidi kuifunika. Kwa hiyo hata katika nchi ambazo ni rafiki, kwa sababu anakwambia information is power. Ukishajua mwenzio anafikiria nini au anaongelea nini, inakupa advantage kwenye bargaining table. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kiprotocol huwa haitakiwi mgeni aingie, na of course kila nchi inatofautiana, lakini kwa North Korea kutokana nilivyosikia na nilivyoona reaction yao, hawaruhusu mtu yoyote aingie kwenye chumba kabla ya Kim Jong Un. Kwa hiyo hichi ndio kilichotokea.
Get in the know, come on and get